Familia ya Ali Godana Wako alipotea kwa njia isiyojulikana pamoja na marafiki wao wamejitokeza na kufanya maandamano ya amani hadi afisi za DCC Isiolo ya Kati kulalamikia kutoweka kwake. Wakihutubia wanahabari, wameelezea kutoridhika na jinsi serikali ya kaunti Isiolo inavyochukulia jambo hilo, wakidai hawajapata msaada wote kutoka kwao.
Kwa majina ni Fainusa Ali Godana, Ali Godana's daughter. And we are so saddened, we are very stressed. Tunasikia vibaya sana because this man has been working with the government for the past 15 years. Amekuwa civil servant for the past 15 years. Amefanya na government ya Doyo, amefanya na government ya Kuti. Leo ako kwa government ya Guyo. But as of now, no one, hakuna mtu anafanya kazi na yeye amejitokeza mbele yake, mbele yetu sisi kama familia akasema poleni sana, tunashughulikia baba yenu. No one. Hakuna mtu amejitokeza. Ako na workmates ama hana? Si ako nao? Hakuna mtu amejitokeza mbele yetu mpaka saa hizi, because sisi watu wa nyumbani hatujaona baba yetu. Nyinyi watu wa kazi, mambo imekuwa ikiendelea. Kujeni mbele yetu mtuambie nini imekuwa ikifanyika. We need answers. We as family, we are so stressed. Tuko na mtoto mdogo less than a month. Baba yetu ni mgonjwa. My father is diabetic. Baba yangu ako na pressure. We just want answers. At least hata kama mtatupea immediate answers, basi sisi mtusaidie kupata majibu. Mbona hakuna mtu anatusaidia? We want involvement. Sisi tumeng'ang'ana kutoka jana. Tumeng'ang'ana. We have gone everywhere. We have even held a very peaceful demonstration. And yet we are not getting any answers. Tumengoja. Hiyo nini revenue office iko open. Mbona mnafanya kazi kama mkubwa wenu amepotea? Mko na nguvu gani ya kuingia ofisi? Why are you still in office working? Mnafaa kufunga hiyo ofisi. The suspects, kuna a list of suspects mzee alikuwa amesema previously. Even with communicating with family members alikuwa ametaja. We have given out the list of suspects. We want them to be reprimanded as soon as possible. We want them to have a sit down. Tunataka waulizwe maswali. We want investigations to begin because we are wasting time na hii ni maisha ya mtu. That's all I have to say. Bwana Governor, wherever you are, I know you will say this. Ninajua sana, Madam Senator, your women rep, tafadhalini. I have never stood in front of you politicians to beg for anything. Lakini today I am begging for my father's, I will not call it release because I do not want to say he has been abducted. We don't know where he is. Tunataka kusaidiwa tupate baba yetu. That is all I'm putting across. You are a father, you have a son, you are a mother, you have daughters. Unajua kilio yetu, unasikia uchungu yetu. Tusaidieni kutafuta baba yetu.
Walaki shida yoyote imetokana na ofisi ya county. County atutafutie mtu wetu na atuletee haraka iwezekanavyo. Sisi tumeshinda kula, tumeshinda kunywa, wa family wanakaa wakilia, hakuna haja ya kilio na serikali zimo, tuletewe mtu wetu. Na maombi yetu kwa serikali, DCI achukue haraka action aweze kutuletea mtu wetu, kwa sababu inajulikana ya kwamba shida ilitokea katika mali yeye anafanya kazi, ana adui na watu wengine jirani, hatuna shida naye, hakuna mtu yoyote yako na tabu naye katika community ile yeye anakaa ndani. So shida imetokana na ofisi na ofisi ya county atuletee mtu wetu. Hiyo ndio maombi yetu kwa serikali. Yangu ni hayo. Na ofisi mpaka saa hizi hakuna mtu yoyote ametupitia kwa hiyo ofisi ya kuwa anasema mtu ni mfanyikazi wa serikali. Mfanyikazi wa serikali akitoweka, serikali kitu ya kwanza ni kufika kwa hiyo boma aseme mtu wetu alitoweka, sisi tutatafuta na nyinyi jamii mtusaidie. Hakuna mtu kama hiyo amefika kwetu.
Binti akielezea yaliyomfika babake kabla ya kutoweka kwake.
A month prior to yeye kutoweka hajakuwa salama. He has been so stressed, he has been in distress, hakuli, halali, kazi imekuwa hectic, yani kumekuwa tuna mashida mingi kazi, and ni kitu imekuwa ikifanyika openly, ni kitu watu wanajua, ni kitu imesemekana mbele ya wazee wa Gosti ya Sakuye, ni kitu amekuja akalia mbele ya wazee na akasema maisha yangu iko hatarini, I am being threatened. And as of juzi mpaka wa leo hajarudi.
Kisa cha kutoweka kwa Ali Godana aliyekuwa akihudumu kama mkurugenzi wa mapato katika serikali ya kaunti ya Isiolo kimethibitishwa na DCC wa Isiolo ya Kati Christopher Siele, ambaye Amethibitisha kuwa Ali Godana alilalamikia usalama wake kwa wazee wa jamii yake, jambo ambalo anasema linachunguzwa tayari.
Kidogo alikuwa sijui na tofauti na wenzake pale kazini. So uchunguzi italenga kujua kama amepotea, alipotea akaenda wapi. Ni bahati mbaya kwa vile alikuwa amewacha simu kwa nyumba ikichaji. So ile kitu tunaomba tu ni wale washahidi kama wako watupatie taarifa ili tuweze kufuatilia mienendo ya huyo director wa revenue. So nafikiri kwa sasa ile kitu tutasaidiana ni tukue na utulivu, tupatie nafasi, kwa sababu tukifanya maandamano haitatusaidia. Ile itatusaidia ni tutumie hii simu yake, kwa sababu nasikia familia wanatuambia alikuwa kwa simu kila wakati na kazi yake ilikuwa imekuwa mingi. Wakati alipostiwa ama alihamishwa, alipata uhamisho kwa ile kitengo ya kuwa director wa revenue. So nafikiri hapo kulikuwa na tofauti na wenzake ambaye alikuwa ameexpress kwa wale wazee ambao walikuwa wamekutana na wao, na akaonyesha kwamba alikuwa na wasiwasi kwamba kuna pengine watu wengine ambao wanaweza kuwa na lenga kumdhuru. So ni ile tu tusaidiane sasa tujue, tutafute mahali yako. Kuanzia jana walienda kuanza kufanya uchunguzi kufuatana na hiyo statement ambayo iliandikishwa, na sasa ni uchunguzi kumtafuta mahali aliko ndio imeanza, na kwa vile hakukuweko na mwenye alishuhudia, ni wale marafiki zake watusaidie sasa kuandikisha taarifa kwa DCIO. Kuna baadhi ambao wamerekod na kuna wengine bado hawajaandikisha hiyo taarifa kwa DCIO ndio aanze kufanya uchunguzi.
Pia wanaharakati wamejitokeza na kuweza kushtumu kisa cha kutoweka kwa Ali Godana kwa njia ya kutatanisha, wakisema kwamba lazima idara, huku akishinikiza idara ya usalama kuhakikisha kwamba amepatikana. Wanaharakati wakijiunga na viongozi kama vile gavana wa kaunti Isiolo Abdi Guyo sawa na mwakilishi wa kina mama Mumina Bonaya ambao tayari ameweza kuchapisha taarifa wakishinikiza idara ya usalama kuhakikisha kwamba Ali Godana anapatikana.
Kwa majina mimi naitwa Salata Hassan Tadicha, mimi ni mwanaharakati. Leo kama kikosi cha wanaharakati tumeleta familia hapa kwa ofisi ya DCC. Tuna complain about abductions. Isiolo abductions zimekuwa nyingi sana, zimepita kiwango. Leo tunazungumzia mzee ambaye kwamba anaitwa Ali Godana, alichukuliwa kwake nyumbani masaa ya jioni. To date serikali kuu haijazungumza ikasema ni nani yuko naye ama yuko wapi. County government hawajatoa statement kusema ni sisi tunajua mahali yuko ama tunamtafuta. But our message kama human rights defenders from Isiolo, tumechoka na abductions, tumechoka na watu kuchukuliwa ovyo ovyo. Our demand is very simple. Kama Ali Godana amekosea, afikishwe mahakamani. Kama hajakosewa, arudishwe kwake nyumbani. Sisi tunataka kumuona alive and kicking. Mzee alikuwa anafanyia serikali kazi na serikali ya kaunti iwajibike pia imtafute. Na sisi kama wanaharakati tuna condemn any abduction cases in Isiolo na nchi mzima. Serikali ya Mheshimiwa Ruto ilisema itamaliza abduction cases, but bado zinaendelea. Swali kubwa kutoka kwa wanaharakati, mpaka lini mtachukua viongozi wetu ama mtachukua watu mkiwaficha?
Kamachu TV tayari baini kuwa waziri wa usalama Kipchumba Murkomen amepokea taarifa kuhusu kutoweka kwa Ali Godana na kuahidi kufuatilia kisa hiki. Nikiripotia Kamachu TV, nite langu jina ni Wajumika Machu.